Naam, karibu tena katika kipindi cha Ongea Kifaransa kwa Haraka na Mo Design. Nikukaribishe kwa mara nyingine katika somo la 10. Na pia nikuombe radhi kwa kuchelewesha sana kipindi. Nimekuwa mtoro sana, nimekuwa mtu wa kuchelewesha sana vipindi, lakini nitaomba radhi mnisamehe kwa sababu kuna mambo mengine mengi ambayo yananikaba. Lakini kwa wale ambao pia tulikuwa tunazungumza nje ya hapa, nikiwa namaanisha inbox, tuna mambo mengi tuliyozungumza, lakini pia kwa wale ambao tulikuwa tumeanza somo alafu likastop njiani, watanisamehe kama dada Swaumu. Nadhani tutaendelea. Nikimaliza somo hili tu nitawasiliana na wewe ili tuweze kuendelea na somo letu pale tulipoishia, tuendelee. Leo tutaangalia somo la 10 kama tulivyokubaliana, ambapo katika somo la 9 tulikuwa tunaangalia matumizi ya verbe être na verbe avoir. Tukasema kwamba katika somo hili ndio tutakuja kuangalia matumizi ya verbe avoir, lakini nikaona kwamba nikiwapa matumizi ya verbe avoir kama kabla hatujamalizia vizuri matumizi ya verbe être nitakuwa na wanyima kitu muhimu sana, kwa sababu bado matumizi ya verbe être yanaendelea, kwa sababu katika kipindi kilichopita ambacho ni kipindi cha 9, tuliona matumizi ya wakati uliopo, kwamba je suis, mimi ni. Huu ni wakati uliopo. Tu es, wewe ni. Il est au elle est, yeye ni. Nous sommes, sisi ni. Vous êtes, nyie ni. Haya ni matumizi ya wakati uliopo. Sasa nikisema tuendelee mbele wakati hatujaona wakati uliopita na wakati ujao, nitakuwa ninawakosea. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama tukiangalia pia wakati uliopita na wakati ujao wa verbe être, alafu tukimaliza ndo tuingie kwenye verbe avoir ambayo ni kuwa na. Verbe être ni kuwa, verbe avoir ni kuwa na. Sasa tuliona wakati uliopo ambayo ni je suis, mimi ni. Naweza nikasema je suis un infirmière, mimi ni muuguzi. Wakati uliopita, wakati uliopo, je suis un infirmière, mimi ni muuguzi. Tu es un docteur, wewe ni daktari. Tu es un docteur, wewe ni daktari. Wakati uliopo. Wakati uliopita nitasema j'étais un infirmière. Wakati uliopo ni je suis un infirmière, mimi ni muuguzi. Wakati uliopita namaanisha kwamba nilikuwa muuguzi. Kwa hiyo nitasema j'étais un infirmière. Rudia pamoja na mimi. J'étais un infirmière. Kwamba nilikuwa muuguzi. J'étais un infirmière. Nilikuwa muuguzi. Wakati uliopo ni je suis un infirmière. Wakati uliopita j'étais un infirmière. Nilikuwa muuguzi. Tu es un docteur. Wewe ni daktari. Ni wakati uliopo kwamba wewe ni daktari. Wakati uliopita nitasema tu étais un docteur. Ulikuwa daktari. Tu étais un docteur. Ulikuwa daktari. Au naweza nikasema ulikuwa hapo toka lini? Tu étais là depuis quand? Tu étais là depuis quand? Ulikuwepo hapo toka lini? Au tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Depuis ni toka. Depuis quand? Toka lini? Quand ni lini. Quand ni lini. Depuis quand? Toka lini. Kwa hiyo tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Sasa tunakwenda sawa. Kwa hiyo tu es ici, uko hapa, ni wakati uliopo. Tu étais ici, ulikuwa hapa. Tu étais ici, ulikuwa hapa. Kwa tunaongezea mbele depuis quand, toka lini. Ulikuwa hapa toka lini? Tu étais ici depuis quand? Tu étais ici depuis quand? Hayo ni matumizi ya wakati uliopita, passé composé. Il est ici. Yuko hapa. Yuko hapa. Il est ici. Yuko hapa wakati uliopo. Il était ici. Alikuwepo hapa. Il était ici. Alikuwepo hapa. Elle est ici, mwanamke. Elle est ici. Yuko hapa wakati uliopo. Elle était ici. Wakati uliopita. Il était un docteur. Alikuwa daktari. Elle était un docteur. Alikuwa daktari. Nous sommes des docteurs. Sisi ni madaktari. Wakati uliopo. Nous étions des docteurs. Tulikuwa madaktari. Nous étions des docteurs. Rudia pamoja na mimi. Nous étions des docteurs. Tulikuwa madaktari. Wakati uliopita. Nafikiri mpaka hapo tunakwenda sawa. Hapo tumeangalia wakati uliopo na wakati uliopita. Kwamba kama vile nilivyokuwa nasema kwamba mtu anaweza kusema tu es ici depuis quand? Uko hapa toka lini? Tu es ici depuis quand? Uko hapa toka lini? Tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Wakati uliopita. Mtu anaweza akakujibu je suis ici depuis hier. Niko hapa toka jana. Je suis ici depuis hier. Niko hapa depuis toka, hier jana. Depuis ni toka, hier ni jana. Depuis hier, toka jana. Je suis ici depuis hier.
Je suis ici depuis hier. Tu étais ici depuis quand? Ulikuwepo hapa toka lini? Je suis ici depuis hier. Niko hapa toka jana. Ya, rudia nachokufundisha unakirudia. Tu étais ici depuis quand? Je suis ici depuis hier. Niko hapa toka jana. Nafikiri mpaka hapo tunakwenda sawa. Au pia unaweza ukatumia neno lingine, unaweza ukasema hapa najaribu kukupa maneno mengine ili kidogo uyazoee, na yani uzoee maneno ya Kifaransa, lakini pia uweze kupata baadhi ya maneno mengi. Unaweza ukamwambia mtu tena tu étais dans ce groupe d'ivrognes. Tu étais dans ce groupe d'ivrognes. Bado tuko kwenye matumizi ya verbe être kwa wakati uliopita. Naweza nikasema je suis dans le groupe d'ivrognes, wakati uliopo. Niko katika kundi la walevi. Tu es dans le groupe d'ivrognes, wakati uliopo. Upo katika kundi la walevi. Tu es dans le groupe d'ivrognes. Ivrogne ni mlevi. Ivrogne, mlevi. Najaribu kukupa maneno mengine ili uweze kupata maneno mengi mengi kidogo ya Kifaransa. Group ni group kama kawaida. Group ni group, group kwa Kiingereza ni group na Kifaransa pia ni group. Kundi. Kwa hiyo group ni kundi. Ivrogne ni mlevi. Kwa nikisema tu es dans le groupe d'ivrognes na kuuliza upo katika kundi la walevi, ni wakati uliopo. Upo katika kundi la walevi. Tu es dans le groupe d'ivrognes. Wakati uliopita utasema tu étais dans le groupe d'ivrognes. Tu étais dans le groupe d'ivrognes. Ulikuwa katika kundi la walevi. Nikianzia kwangu naweza nikasema je suis dans le groupe d'ivrognes. Nipo katika kundi la walevi. Wakati uliopo. Wakati uliopita unasema j'étais dans le groupe d'ivrognes. Nilikuwa katika kundi la walevi. J'étais dans le groupe d'ivrognes. Yeah, unarudia. Nikiwa nasema yule, tasema il est kama ni mwanaume, au kama ni mwanamke nitasema elle est. Nafikiri hizo utakuwa tayari unazielewa. Il est dans le groupe d'ivrognes. Yupo katika kundi la walevi wakati uliopo. Wakati uliopita nitasema il était dans le groupe d'ivrognes. Alikuwa katika kundi la walevi kama ni mwanamume. Elle était dans le groupe d'ivrognes. Alikuwa katika kundi la walevi. Nous étions dans le groupe d'ivrognes. Tulikuwa katika kundi la walevi. Wakati uliopita. Wakati uliopo ningesema nous sommes dans le groupe d'ivrognes. Tupo katika kundi la walevi. Nous sommes dans le groupe d'ivrognes. Wakati uliopo. Nous étions dans le groupe d'ivrognes. Tulikuwa katika kundi la walevi. Vous êtes dans le groupe d'ivrognes. Mpo katika kundi la walevi. Wakati uliopo. Vous étiez dans le groupe d'ivrognes. Mlikuwa katika kundi la walevi.
Ils sont dans le groupe d'ivrognes. Elles sont dans le groupe d'ivrognes. Wapo katika kundi la walevi. Ils étaient dans le groupe d'ivrognes. Walikuwa katika kundi la walevi. Ya kama ni wanaume. Kama ni wanawake, elles étaient dans le groupe d'ivrognes. Nafikiri mpaka hapo utakuwa unanielewa vizuri. Dans, nadhani hii dans mtakuwa mnaisikia, dans le groupe, dans le groupe. Yani dans ni ndani. Unapotumia neno dans ni ndani. Ndani. Kama tunavyoweza kusema kuna juu, kuna chini, kuna ndani. Sasa juu tunasema sur, sur la table. Sur la table, juu ya meza. Chini utasema sous la table, sous la table, chini ya meza. Lakini sasa kama kitu kiko ndani ya kabati ya meza utasema dans l'armoire. Yani unasema kitu kiko ndani ya kabati utasema dans l'armoire, ndani ya kabati. Kwa sababu hakuna ndani ya meza. Kuna juu ya meza, kuna chini ya meza, hakuna ndani ya meza. Ila kama ni ndani, labda ndani ya kabati, unaweza kusema dans l'armoire. Dans l'armoire, ndani ya kabati. Nakupa maneno mengi kidogo ili pia uweze kuzoea maneno mengi, maana mnaniambia wakati mwingine mnaniambia maneno na natoa machache. Kwa hiyo natoa mengi ili kidogo ya kukae. Sur la table, juu ya meza. Sous la table, chini ya meza. Yaani kuna sur na sous. Sur juu, sous chini. Sur la table, juu ya meza. Sous la table, chini ya meza. Dans l'armoire, ndani ya kabati. L'armoire, armoire, armoire ni kabati. Dans l'armoire, ndani ya kabati. Kwa hiyo neno dans ni ndani. Labda nikupe neno lingine ambalo lipo katika wakati uliopita. Naweza nikasema tulikuwa pamoja, au wakati uliopo nasema tuko pamoja. Tuko pamoja. Nous sommes ensemble. Nous sommes ensemble. Katika wakati uliopita utasemaje? Mtaniandikia kwenye comment. Wote ambao mnapitia, mnalifuatilia hili somo, nataka mniambie, mniandikie kwenye comment hapo. Nous sommes ensemble. Tuko pamoja. Huu ni wakati uliopo. Nous sommes ensemble. Sisi tuko pamoja. Nous sommes ensemble. Tuko pamoja. Wakati uliopita tasemaje? Utaniandikia hapo chini kwenye comment ili niweze kuona kabisa kwamba unanifuatilia vizuri. Nous sommes ensemble. Tuko pamoja. Wakati uliopita nitasemaje? Hiyo ni homework ambayo nawapatia. Lakini pia naweza nikasema vous êtes toujours là. Vous êtes toujours là. Kila siku mko hapo. Toujours. Toujours ni kila wakati. Kila wakati au kila siku. Vous êtes toujours là. Kila siku mpo hapo. Vous êtes toujours là. Kila siku mpo hapo. Au naweza nikasema je suis toujours ici. Wakati uliopita nitasemaje? Yani zimekuwa homework tatu hizo nimewapa. Ya kwanza, Nous sommes ensemble. Wakati uliopita nitasemaje? Ya pili, swali la pili. Vous êtes toujours là. Vous êtes toujours là. Wakati uliopita nitasemaje? La tatu. Je suis toujours ici. Je suis toujours ici. Siku zote niko hapa. Je suis toujours ici. Wakati uliopita nitasemaje? Hiyo ni homework kwenu. Nawapa kama devoir, kama homework, devoir. Nawapa kama devoir, naomba mniandikie hapo chini kwenye comment, mnijibu hayo maswali niliyowauliza ili niweze kuona kwamba tunakwenda vizuri. Sasa ni waombe kwa leo tuishie hapa. Kwa leo tuishie hapa, ambapo tumeona verbe être wakati uliopita, wakati uliopo na wakati uliopita. Katika kipindi cha 11 ambacho sintokichelewesha sana, Mwenyezi Mungu akiendelea kutupatia uhai, nadhani ndani ya siku mbili tu pia kitakuwa hewani. Tutakwenda kuangalia wakati ujao, tunazungumzaje katika verbe être. Alafu tutapeana na maneno mengine machache. Pia tunaweza kuanza matumizi ya verbe avoir, kuwa, I mean kuwa na matumizi ya verbe avoir, tunaweza kuanza matumizi yake katika wakati uliopo. Nisiwachoshe sana, nikuombe weka majibu yako ya maswali niliyokuuliza hapo kwenye comment, lakini pia kama una swala lingine ambalo unataka kuzungumza na mimi unaweza kuweka nani kwenye comment, au kama utahitaji kama wale wengine ambao wanapata elimu out of here, I mean nje ya hapa, inbox huko, unaweza pia ukaitafuta namba yangu, unaweza kaingia kwenye Instagram ukaipata namba yangu, lakini hapo hapo pia ukipitia pitia baadhi ya comment utaiona namba yangu. Kwa hiyo nikutakie usikivu mwema na masomo mema.